Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ambayo ni ya Uliza Ujibiwe. Nitakuwa nawapisha wanafunzi kuuliza maswali, lakini kabla hawajauliza maswali, naomba nipishe Bi Kamunya kuweza kueleza kiduchu tu kuhusu karatasi ya kwanza ambayo ni insha. Lakini kabla ya hilo, wanafunzi, naomba mkorome, mtazamaji ajue kwamba mungali ukumbini. Sasa Bi Kamunya, naomba kwa kiduchu tu uangazie karatasi ya kwanza ambayo ni insha.
Asante sana Bwana Okello.
Naam.
Ni kweli karatasi ya kwanza ni ya insha. Mambo muhimu ni maagizo, ujue utajibu namna gani, utaandika insha ngapi? Mbili, ikiwa umesoma maagizo, insha mbili, lakini ya kwanza ni ya lazima. Katika insha hiyo ni insha zile za kiuamilifu, tunaangalia sura na kadhalika. Kwa hivyo hakikisha umeteua vizuri. Kisha ya pili ni kati ya hizo zingine tatu. Ya pili kwa kawaida tunaona kuwa ni insha ya hoja, maswala ibuka. Ya tatu ni methali na ya nne ni ya maelezo, kumalizia ama kuanzia. Kwa hivyo ni vyema uteue insha yako vilivyo, hakikisha umeelewa.
Naam, shukrani sana, umetongoa hoja nzuri, wenye masikio wamesikia. Sasa ni wakati wa kutagusana, wakati wa Uliza Ujibiwe. Mmekuwa mkiwasikiliza wanajopo ambao ni walimu wakitongoa hoja zao, mkiwa mnadondoa hoja muhimu. Kwa hivyo sasa ni wakati wa Uliza Ujibiwe. Naomba tuanze nawe uliye na kibomba, unataja jina lako alafu unauliza swali.
Jina langu naitwa Yusuf Njondo kutoka shule ya Gituru, kidato cha nne ba ya pili. Swali langu linahusiana na karatasi ya tatu ambalo ni swali la hadithi fupi laweza kujibiwa vipi hasa wakati hadithi zaidi ya moja zinahusishwa.
Naam, nimekuelewa. Mwingine aliye na swali?
Jina langu ni Lewis Wanjala kutoka shule ya Gituru, kidato cha nne ba ya pili. Swali langu linahusiana kutoka karatasi ya pili. Ni vipengele vipi mwanafunzi anafaa atilie maanani katika karatasi ya pili?
Vipengele vinavyofaa kutiliwa maanani. Shukrani sana kwa swali, pigeni makofi. Mwingine aliye na swali?
Kwa majina naitwa Julius Murigi, kidato cha nne ba ya kwanza. Swali langu linahusiana na mustakabali wa maisha. Ni vipi mtu anaweza kukabiliana na athari za maisha?
Mustakabali wa maisha, wanajopo wanaangazia utahini, hawaangazii mustakabali wa maisha. Wanaangazia utahini, maswali ya utahini. Mwingine aliye na swali?
Naitwa Cecilia Mwangi, kidato cha tatu gaa ya kwanza. Swali langu ni kuwa kama umepewa insha ambayo ni ya kumalizia au ya kuanzia, unaweza andika kichwa ambacho hujapewa.
Kwa jina ni Dadius Oirere, na swali ambalo ningependa kuuliza ni swali la sajili. Napaswa kuzingatia nini katika kujibu swali la sifa za sajili fulani?
Jina langu ni Charity Njeri kutoka shule ya msingi ya Gituru, kidato cha nne ga ya kwanza. Nina swali katika karatasi ya tatu linahusiana na dondoo. Swali la dondoo kijumla laweza kujibiwa vipi?
Shukrani sana, nauliza swali la dondoo linajibiwa vipi? Na mwalimu, mumesikia maswali yao yamekuwa mazuri sana. Tukianza na huyu bwana wa kwanza aliyeuliza ikiwa swali linahusisha hadithi mbalimbali, kwa mfano hadithi fupi, litajibiwa vipi? Naomba tuwajibu kwa kifupi.
Nashukuru kwa wakati huu. Ni swali nzuri ambalo tumeweza kuulizwa kuhusiana na diwani ya Tumbo Lisiloshiba, jinsi ya kujibu swali la ikiwa umepewa ama umeulizwa ujibu swali kutoka hadithi tofauti. Kama nilivyoanzia pale mwanzo, nilisema kuwa kuna maswali ambayo ni wazi, mengine ni funge. Katika hadithi fupi unaweza pewa swali ambalo ni funge. Kwa mfano uulizwe ukizingatia hadithi zifuatazo, umepewa zile hadithi pengine tatu, nne au tano, fafanua maudhui fulani. Hilo ni swali ambalo ni funge kwa sababu tayari umepewa hadithi ambazo unatakiwa kuzingatia. Pia unaweza pewa swali ambalo ni wazi, uulizwe kwa kuzingatia hadithi zozote nne, fafanua nafasi ya wanawake katika jamii. Kwa hivyo ni vizuri kwanza uelewe kama swali hilo ni wazi au ni funge. Kama ni funge usitoke ama usipotoke nje ya hadithi ulizopewa. Ikiwa umepewa swali kama hilo, umepewa hadithi nne, ni vizuri ujue kwanza swali hilo ni alama 20. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kugawa zile hadithi Kila hadithi uipe hoja tano, kama ni hadithi nne, kama ni hadithi tano, kila hadithi uipe hoja nne.
Ningependa kujibu maswali mawili. Swali la kwanza limejikita katika karatasi ya pili kuhusu ni vipengele vipi muhimu ambavyo mwanafunzi anapaswa kuzingatia. Jambo la kwanza, ukiangalia vizuri kwa kila mtihani utapata kwamba kwanza kabisa swala la sauti lazima liwe. Kama kwa mfano ni viambishi, sauti, fahamu vigezo vya kuainisha konsonanti, irabu, pia mofimu, uakifishaji, shamirisho, lazima angalau uweze kuangalia. Na unaweza ukapata kwamba kwa kila mtihani, ningependa wewe kama mwanafunzi uchukue kwa mfano mitihani kama mitatu ama minne, uweze kuangalia kuanzia swali la kwanza mpaka la mwisho katika matumizi ya lugha, ni maswali yapi ambayo yameweza kujirudia rudia, na lazima uweze kufuata mambo hayo ili uweze kupata alama nzuri pale. Jambo la pili pia ni kuhusu karatasi ya tatu, kuhusu wahusika ambao majina yao labda huenda yamkanganye mwanafunzi. Kabla kueleza majina haya, ningependa wewe kama mwanafunzi uweze kuchukua nafasi hii. Kama ni ile riwaya uweze kukichukua riwaya na kalamu na karatasi, uanze kuisoma polepole. Kwa mfano ukipata mhusika, kwa mfano Satua, umwandike Satua ni nani, Sauna ni nani. Tumeelewana wanafunzi? Basi ningependa kwa haraka kidogo kuweza labda kuweza kutofautisha baadhi ya wahusika kama ni wahusika sita hapa. Kwa mfano kama ni Tina, samahani Tima, labda huyu alikuwa dadake Zohari. Alafu Tindi naye alikuwa dadake Lemi. Kwa hivyo ni vizuri angalau uweze kuangalia, je, huyu Lemi naye ni nani? Basi wanafunzi, swali kwako, lazima uweze kuwanasibisha vizuri. Kama ni Kangara, kama ni Kangata, lazima uweze kuwatofautisha vizuri. Kwa mfano kama ni Kangata, huyu aliweza kuajiriwa na Kiriri. Tumeelewana?
Kuna mwanafunzi ameuliza swali kuhusu toni. Anafaa kuzingatia nini akijibu swali la toni katika ushairi? Swali hili katika ukisoma shairi kuna hisia ambazo zinakujia. Kwa hivyo mshairi wakati unakariri shairi hilo ama wakati unasoma shairi hilo, kuna hisia zipi zinakujia? Kunaweza kuwa na kulingana na maneno ambayo yametumiwa na mshairi, uone kama kuna masikitiko, kama kuna huzuni, kama kuna furaha. Kwa hivyo unatumia maneno kama hayo kuelezea toni. Kuna toni ya huzuni, kuna ya masikitiko na kuna ya furaha. Kwa hivyo unaangazia hisia ambazo zinakujia wakati unasoma shairi hilo. Tena kuna sifa za sajili, namna ambavyo unafaa kujibu swali katika isimu jamii, sehemu ya sajili. Lazima kama umepewa kifungu hapo, kisha ukaambiwa useme kifungu hiyo ni sajili ya aina gani, lazima kwanza ujue ni sajili ya aina gani ndio uweze kujibu swali la sifa za sajili hiyo. Kwa hivyo ukinoa sehemu ya sajili, kujua hiyo ni sajili gani, pia sehemu ya ba ambayo ni sifa za sajili hauwezi pata, kwa sababu hauwezi jua sifa za sajili ambayo hauijui. Kwa hivyo ni vizuri umakinike hapo, usome kwa makini, ung'amue misamiati ambayo imetumika ndio uweze kujua ni sajili ya aina gani.
Kwa hivyo akishindwa kutambua sajili atakosa alama zinazofuata.
Naam.
Swali la kwanza lilikuwa kuhusu ni lazima kila insha iwe na kichwa, na sana sana amejikita katika swali la nne la mdokezo, kuanzia ama kumalizia kwa maneno fulani. Nataka kusema kwa kifupi, si lazima, kwa sababu hakuna alama za kichwa. Iwe ni insha ya pili, tatu ama nne, si lazima uandike kichwa. Wengine wanaandika wanaongeza makosa, na tunaona kuwa wengine wanapotoka wanajitungia kichwa ambacho hakioani na kisa chako. Kwa hivyo yaliyo muhimu, andika nambari ya swali. Ikiwa ni nambari ya pili, andika hapo. Ikiwa ni ya tatu, umejibu swali la tatu, andika. Ya nne vivyo hivyo, lakini si lazima. Lakini katika insha ya kwanza ni lazima uandike kichwa. Huwezi kuandika tu uanzie kwa kumbukumbu. Andika kichwa, kumbukumbu za unaendelea, ripoti kuhusu kitu fulani. Kwa hivyo insha hizo tufanye hivyo. Swali la pili, mwanafunzi ameuliza kuhusu urefu na vile ambavyo unaweza kuathiri alama za mtahiniwa. Kama nilivyokuwa nimedokeza hapo awali, kuna robo, nusu, robo tatu na kamili. Kwa mfano, ikiwa umetumia chini ya maneno 174, insha hiyo ni robo na huwezi kupata zaidi ya alama 5 ikiwa huna makosa yoyote. Kwa hivyo utajipata unapata alama 3, 4, ikizidi sana 5, lakini sio zaidi ya 5. Ikiwa ni nusu, Tunaona kuwa huwezi kupata zaidi ya 10 kwa sababu utakuwa umetumia maneno kati ya 175 hadi 274. Kwa hivyo utapata 7, 8, 9 hapo. Hata kama una lugha, una kila kitu. Ikiwa ni robo tatu, huwezi kupata zaidi ya 15 na utakuwa umetumia maneno kati ya 275 hadi 374. Kwa hivyo utajipata 10, 11, 12, 13. Lakini ikiwa insha ni kamili, itasahihishwa kwa 20, maneno kuanzia 375 na kuendelea, lakini usirefushe sana. Kwa hivyo unaweza kupata 18, 19. Kwa hivyo inaweza kuathiri. Asante sana.
Nashukuru sana wanajopo, tukiwa na Bwana Maingi, mkuu wa somo la Kiswahili na vilevile historia, tukiwa na Bwana Nyaga, tukiwa na Bwana Mwiru, nikiwa nimekosea naomba unikosoe, kisha Bi Jane Kamunya, naibu mwalimu mkuu na vilevile mwalimu wa somo la Kiswahili. Nashukuru sana walimu kwa kukubali wito wa kuja kujadili, kutukaribisha kuja kujadili mada hizi ambazo zitawafaa wanafunzi au watahiniwa muhula huu wa tatu. Shukran sana walimu.
Asante.
Nanyi wanafunzi nawashukuru sana, nawapigia dua magufira kwake Manani, nawatakia kila laheri mnapojiandaa kwa ajili ya mitihani yenu. Naomba mjipigie makofi tunapofunga kipindi. Mtazamaji, kipindi kimekuwa kikujia mbashara au njia moja kwa moja kutoka shule ya upili ya Gituru katika eneo bunge la Kandara, kaunti ya Kiambu. Ilivyo ada ni kuwa hakuna barabara ndefu isiyokuwa na mpindo, ilivyo vilevile chenye ncha kikosi kuwa na ubutu. Hadi siku nyingine, hapo hapo kudra majazi na majaliwa yake. Mwandishi Vincent Norman katika kitabu chake cha Mawazo Chanya au The Power of Positive Thinking anasema kuwa mojawapo ya nguzo za ufanisi ni kujiamini. Kwa hivyo naomba mjiamini maishani, mwamini kwamba yote yanawezekana. Ukiamini basi yataweza kutimia, na mpalilie ndoto zenu. Mojawapo ya mambo muhimu unayofaa kufanya ni kupalilia ndoto zako, na kupalilia ndoto ni kujiuliza nitafika vipi kule ninakotaka kufika. Usijiulize uliko hali itakuwa vipi, jiulize unakoenda hali itakuwa vipi. Hadi siku nyingine, hapo hapo kudra majazi na majaliwa wake mterehemezi. Ikiwa ungependa kutagusana nasi, unaweza kufanya hivyo kwa kutumia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na kwenye Twitter ni @KakaOkelloKevin. Uwe na wakati mwema na kutakia heri isiyokuwa na shari. Nasalia kuwa Kaka Okello Kevin.
Napenda mawimbi ya lugha.